Ndugu mtazamaji wangu, ni kukaribishe wewe katika chaneli yako pendwa hii hapa ya Dar_Live_Trends, ambapo hapa ni sehemu pekee ambayo utaweza kupata zile update ambazo hauwezi kuzipata sehemu yoyote ile. So unachotakiwa kukifanya ni kitu kimoja tu, ni kusubscribe, lakini pia kutani on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bana, mambo ni moto, mambo ni fire. Unaweza kucheka kicheko ambacho utakacho wewe, kwa sababu unaambiwa yajayo yanafurahisha kinoma noma. So ili ujue kama yajayo yanafurahisha kinoma noma, basi akukute hawa yajayo, alafu ndio utaona anafurahisha ama anachekesha. Ni pale ambapo wewe utakuwa unakana vitu vingi sana, na ambapo kesho yako ikakumbua, ambapo utamwona mwanamke fulani ambaye ulikuwa unakataa kwamba utembee naye afu ana kibendi. Ndio ambacho kimetokea kwa mtu mzima Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto. E bana, wawili hawa inasemekana kwamba wameshajazana ujauzito wa mtoto wa pili. Unaambiwa Hamisa bana hapo alipo ana kimimba, ana kibendi na kitumbo kishaanza kuonekana cha mtu mzima Diamond Platnumz. Lakini sasa pamoja na maneno yote hayo, wanazengo kuzungumza, watu kuchonga, watu kuongea, watu kupiga vinanda, watu kupiga tarumbeta, wawili hawa watakuwa pamoja katika usiku wa mzee Yusufu. E bana, ni noma mbali sana. Unaambiwa kwamba chura akitaka mwendo basi mpige teke ili umuongeze kasi yake aende zake. Na mtu mzima Diamond Platnumz na Tanasha Donna ameamua kuwapa watu kiki kabisa, ili na leo wazungumze wanayoweza kuzungumza, kwa sababu watu washasema, watu washalonga sana. Basi na hivyo hivyo akaamua watu waendelee kulonga, waendelee kuchonga, kwa sababu watu si wanapenda kuchonga, basi nyie endeleeni kuchonga na sisi tunafanya vitu ambavyo vitafanya nyie muendelee kuchonga. Ni hapa ni baada ya mtu mzima Diamond Platnumz kusema kwamba atakuwepo na Hamisa Mobetto katika usiku wa mzee Yusufu, watakuwepo pamoja. Tuliona kabisa mara ya mwisho kuwaona Hamisa Mobetto na mtu mzima Diamond Platnumz ni kwenye show ya Zuchu, ambapo tulimuona Hamisa Mobetto aliweza kucheza na mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo watu wengi waliweza kuongea vitu vingi sana, wakasema kwamba kuna kitu fulani kati ya Hamisa Mobetto na mtu mzima Diamond Platnumz, ambapo watu wengi hatujaweza kuamini hicho, kwa sababu mtu mzima Diamond Platnumz alishasema mwenyewe kwamba tayari yeye yuko single. Kwa hiyo ni ngumu sana kwa watu ambao wangeweza kuamini kwamba ni kweli kabisa mtu mzima Diamond Platnumz angekuwa na mahusiano tena na Hamisa Mobetto. Lakini bwana, vitu vikawa vingi kabisa na watu wakaweza kunasa ujauzito wa mtu mzima Diamond Platnumz kwa Hamisa Mobetto, kitu ambacho mpaka sasa hivi watu hawaelewi kama je, ni kweli ama ni uongo kutokana na ujauzito ule pale, kwa sababu watu wengi walikuwa hawaamini kabisa kama Hamisa Mobetto anaweza akawa na ujauzito wa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini ndio hivyo lishatokea, na watu sasa hivi wapo wanang'aka huko Instagram, watu wanang'aka huko wanang'aka kutokana na ujauzito ambao umetokea wa mtu mzima Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto, kitu ambacho hakijategemewa kabisa na watu wengi, watu wengi wakiamini kabisa watu hawa hawadeti, maana tuliona kulikuwa na kizaazaa kikubwa sana kati ya watu hawa wawili, lakini bwana, baadaye viliendelea, watu wakaanza kuzungumza mengi, lakini pia watu hawajaamini kilichotokea. Watu hawajaamini kilichotokea kwa sababu tumeona kabisa leo mtu mzima Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto wameweza kubebeshana ujauzito, kitu ambacho watu wengi wakijiuliza, kumbe mtu mzima Diamond Platnumz alikuwa anatudanganya kutuambia kwamba yupo single, sijui hivi na hivi. Kumbe watu hao walikuwa wanadeti kimya kimya bila sisi fans wao kujua chochote kinachoendelea. Lakini bana, siku zote unaambiwa ukweli utabaki ukweli, uongo utabaki kuwa uongo. Hivyo baada ya kuficha muda mrefu na kujifanya wao ni wajanja kuliko zaidi ya sisi, lakini kilichowakuta ndiyo hivyo kimewakuta, na wameweza kuumbuka na ujauzito umeweza kuonekana, na kila mtu akimshushia maneno Hamisa Mobetto, lakini mwingine akimshushia maneno Diamond Platnumz. Na ndio maana sasa hivi tunaweza tukasema Kenya moja lakini Tanzania mbili, nikimaanisha kwamba Hamisa sasa hivi ana watoto wawili kwa mtu mzima Diamond Platnumz, lakini Tanasha Donna ana mtoto mmoja kwa mtu mzima Diamond Platnumz, kitu ambacho kusema za ukweli ni kitu ambacho kinastaajabisha Watu wengi sana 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 kwamba hau mtu mzima Diamond Platnumz akubali, anakubali vipi mtu mzima Diamond Platnumz kumgea ujauzito tena kwa mara ya pili Hamisa Mobetto, hali ya kuwa tunaona kabisa amemwacha msichana ambaye ni mzuri kabisa TanashaDonna Oketch, tena mtoto mdogo kabisa ambaye hana hata mambo mengi, lakini tunamuona kabisa mtu mzima Diamond Platnumz, mtu ambaye amezaa naye na yuko clear kabisa ni TanashaDonna, kwa sababu Zari the Boss Lady amemkuta na watoto, lakini Hamisa Mobetto amemkuta na watoto peke yake. TanashaDonna yeye ndo ameanza naye kumzalisha mtoto. Watu wengi wakijiuliza kuna kitu gani ambacho mtu mzima Diamond Platnumz anakipata kwa Hamisa Mobetto, lakini bana, mapenzi ni mambo mazito sana, hauwezi kuzungumzia sana. Anachopewa mtu mzima Diamond Platnumz, mimi na wewe hatukijui, inawezekana kikamdatisha kidoma noma, na hata wewe unaoponda ukipewa kitu hicho ukadata na ukasahau hata nyumbani kwako, ukamsahau demu wako, ukasahau mtu wako, kila kitu. Mapenzi ndivyo yako hivyo, lakini kwa mwenzako huona upumbavu, lakini kwako huona ni kidonda ambacho hakiponi, na kikipona ujue kwamba ni kwa sababu aliyokiponyesha ni mganga, ambaye mganga huyo ndio huyo msichana ambaye wewe anakugeia matibabu. Hivyo mapenzi ya watu bana, inabidi tuyache kama yalivyo, kwa sababu watu tumesema vingi sana. Hamisa Mobetto na Diamond hawezi wakarudia na tena, vikaenda vikarudi, mambo mengi sana, lakini mwisho wa siku ndo hivyo, Hamisa Mobetto ana mimba ya mtu mzima Diamond Platnumz. So wenye wivu wajinyonge, lakini wenye chuki wachukie, lakini wenye nini wazimpike. Yani wewe utaamua wewe ufanye vipi, lakini ndio hivyo. Mtu mzima Diamond Platnumz ndio hivyo, yeye ameona bora asijaze mwili wake gym, yeye ajaze mimba kwa Hamisa Mobetto. Basi watu wengi wanalalama sana kuona kama Diamond Platnumz kama vile kaua, wakati ni kitu cha kawaida sana kwa mwanaume kumjaza mimba mtoto wa kike Hamisa Mobetto. E bana, mambo ni mengi sana town hapa, kwa sababu sisi tuliopo town bana tunakwenda tu kwa nyumba za watu tunachungulia afu tunapata updates. Sasa jana bana tumeenda kuchungulia pale na tukaambiwa kwamba mtu mzima Diamond Platnumz na Hamisa Mobetto leo atakuwepo pale Dar Live katika usiku wa Mzee Yusuf. Hivyo tunasubiria kabisa kuona vitu gani ambavyo vita happen, maana hapa ndio sehemu ya trending na hapa ni sehemu ambayo hauwezi kukosa chochote kile. Kwa hiyo weka zako kwa utulivu huo huo, halafu usubirie tu uone kitu gani ambacho kitaendelea kati ya Hamisa Mobetto na Diamond Platnumz pale Dar Live. Je, watakuwa wakiangalia tu show ya Mzee Yusuf au nao watakuwa wakiyafanya yao? Basi mtazamaji wangu bwana, usisahau kusubscribe, lakini pia hebu unaweza kuchangia chochote hapo chini kwa comment, lakini pia mwambie mwenzako bwana tusubscribe chama la kijanja Dar Live Trends, lakini pia msisahau kuweka on notification yenu ili muwe wa kwanza kupata video zetu pindi tu tutakapoziweka. Mimi ni kuage, bye bye.